Katika kuhakikisha mpango wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuinua uchumi kupitia kilimo kwa kuwawekea mazingira bora wakulima, Wizara ya Kilimo kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA wameendelea na kampeni ya kuhamasisha matumizi sahihi ya kilimo ni mbolea, ikilenga kuhamasisha matumizi sahihi ya mbolea na kuhamasisha usajili wa wakulima kwenye mfumo wa kidijitali wa mbolea za ruzuku ili kunufaika na mpango huo wa mbolea ya ruzuku. Kampeni hiyo inaendeshwa katika mikoa tofauti nchini na leo ilikuwa ni zamu ya mkoa wa Tabora katika kijiji cha Ndala wilaya ya Nzega, ambapo wakulima wa maeneo hayo wamemshukuru Rais kwa kuendelea kuwajali kupitia mbolea za ruzuku.
Tulikuwa tukienda madukani tunanunua mbolea kwa gharama kubwa sana, lakini sasa tumepata mbolea ya ruzuku na tutanufaika sana, na hisi tutakwenda kuendelea kuwa na kilimo bora. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea huduma hii sisi kama wakulima.
Namshukuru sana Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ambayo anatuletea. Tulime sisi wananchi wake mahindi, uwe mtama, tumbaku na vyakula vingine kadhalika ambavyo tutakuwa tumelima kwa uwezo wa Samia Suluhu Hassan ili kuinua uchumi wa kwangu kwa kutokana na Samia Suluhu Hassan ambaye anatupa sisi wanawake uwezo au wananchi wote.
Hii huduma ya kilimo kwa ajili ya mbolea iko vizuri, tofauti na miaka ile ingine ya nyuma, kwa sababu ile miaka ya nyuma tulikuwa tukitaka mbolea tulikuwa tunaweza kufata Nzega ima Tabora, lakini kwa sasa hivi hasa mwaka jana imefurahisha sana, kwa sababu kila tulikuwa tunataka huduma unaingia kwenye maduka ambayo tulivyoelekezwa, basi unakwenda ile karatasi ambayo tuliokuwa umejisajili nayo, basi unapata mbolea kwa njia iliyokuwa njema.
Eliud Mwaiteleke ni kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, anaeleza lengo la kampeni hiyo, huku meneja wa kanda ya kati TFRA Alan Mariki akieleza hali ilivyo wilayani humo.
Lengo la kampeni hii, wizara imetupa lengo la kuandikisha wakulima kutoka kwenye ngazi ya tawi, shina, kata, wilaya milioni 7. Tunataka tuandikishe wakulima kwa maana kujua ukubwa wa maeneo yao, kujua wanakaa wapi, wanaishi wapi, kwa sababu tunahamasisha kuandikisha ili waingie kwenye mfumo. Tuna mpango wa mbolea ya ruzuku nchi nzima. Kama ambavyo umeona serikali ya awamu ya 6 imetoa ruzuku, saizi tunaenda mwaka wa 3 wa ruzuku ya mbolea. Mwaka wa kwanza serikali ilitenga bilioni 150. Mwaka wa pili serikali imetenga bilioni 150. Mwaka wa tatu tunaoingia serikali imetenga bilioni 230.
Matumizi ya mbolea yakiongezeka, moja kwa moja tunaenda kuongeza usalama wa chakula hapa nchini. Kwa mfano, katika hii wilaya ya Nzega kwa msimu uliopita tulivuna tani 1000, lakini kwa sasa hivi baada tu ya ruzuku tumekwenda kwenye tani 3000 za mazao ya chakula. Kwa ni jambo jema sana ambalo linatuongezea usalama wa chakula, kipato kwa mkulima mmoja mmoja na nchi.
Tukimshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa sababu mbolea za fomi pia ni mbolea za ruzuku kupitia kibali ambacho imetoka serikalini. Kwa hiyo tuko pamoja tukiunga mkono serikali katika juhudi hizi. Mbolea hizi pamoja kwamba hazina muda mrefu sana sokoni, lakini zikiwa na miezi 9 tu sokoni mwaka jana zilipata tuzo ya ushindi wa mbolea bora Tanzania. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 13. Hii shughuli ilifanyikia Tabora mjini pale. Kwa hiyo ni mbolea bora, tuko hapa kuunga kampeni, kuunga mkono ile kampeni ya matumizi sahihi ya mbolea.